Baada ya kurejea kwenye dimba la KMC anampiga mtu goli nyingi sana mjelajela. Mzee Malinyi,
Mvua ya magoli siku ya leo.
Kabisa. Tumekuja kuuzimua uwanja ambao wao wanasema tuliukimbia. Kwa hiyo tumerudi kwamba tunakuja kusema sasa tunakuja kumalizia mbio za kutafuta ubingwa ndani ya uwanja wa KMC. Tumekuja maka, tumekuja kuuzimua hizi goli nne, tumekuja kuuzingua uwanja. Kwa hiyo yote atakayekuja hapa anakuja kufa.
Mmeuzindua leo uwanja.
Tumeuzindua rasmi uwanja. Kama kuna mtu ameweka mafuvu yake hapa, ajue tumeshayatoa kama ilivyotolewa kule uwanja wa Taifa Benjamin Mkapa.
Ila na wenyewe waliyatoa haya kipindi wanakuja, walitoa vitu vingi wakamwaga na maji.
Nasema hivi na sisi tumekuja kutoa hapa leo. Kwa hiyo tunasema hivi, kila atakayekuja kwenye uwanja huu sasa hivi lazima anakufa tupe point 3 kwa sababu tunautaka ubingwa.
Mmekutana na mgonjwa leo mzee Malinyi.
Kama mgonjwa hiyo shauri yake, kwa nini aliingia kwenye ligi? Sisi tutambue
Ndovu la hali Tanzania Prison.
tunachotaka sisi ni point 3. Tunamfunga Tanzania Prison bila kuweka wachezaji 8 nje. Huyo mnasema alikuwa bora kamfunga Tanzania Prison goli 6, wachezaji 8 meki makini kawaweka nje. Mimi nawafunga bila wachezaji 8, first 11 yote ipo. Sawa? Leo kwa nini Masai Zofre Ali? Zofre Ali mkisema timu iliyocheza na Yanga nasema sawa.
Si uko chini mzee Malinyi.
Zofre Ali mkisema timu iliyocheza na Yanga, Meki Maxime kaweka wachezaji 8 nje. Mimi nimecheza first 11 yote ya Prison hii hapo. Aliyeingia kwenye ligi hii hakuna Zofre Ali. Ili mradi kapanda mtu anajua na anaweza, anakuja kufanya ushindani.
Clatous Chota Chama anaendelea alipoishia Chama baba Chama mzee Malinyi.
Wanachelewa hata usiku wamtangaze kuwa raia. Kwanza ametimiza vigezo tayari vya miaka 10 ndani ya nchi hii.
Mzee Malinyi.
Ni haki yake kabisa kupewa uraia. Vigezo vya uraia, kupewa uraia wa Tanzania tayari ametimiza miaka 10 kabisa, ni haki yake.
Wampe
Ukiangalia mpaka wetu jirani kabisa Zambia na hapa, sawa, ni jirani kabisa, ndio ndugu zetu. Kumpa uraia ni hakika, ni haki yake.
Ila akaitumikia tayari timu ya taifa ya Zambia.
Sio mbaya, anaweza akaukataa tu uraia. Sio mbaya, anaweza akaukataa tu uraia.
Sio kirahisi hivyo mzee Malinyi.
Nasema hivi, anaweza akaukataa uraia, kuna sheria za FIFA. Sawa, zitafuatwa. Tunakwenda kwenye AFCON mwakani. Sawa, aingie tu kwenye timu, ampe tu uraia, hatuna kipingamizi.
Wampe tu raia.
Miaka 10 ametimiza masharti ya kupata uraia ndani ya nchi, ametimiza, ni haki yake kabisa msingi.
Mzee Malinyi, Tuendelee hapo.
Nanyi hamna doubt yoyote.
Ndio, hatuna doubt ukitimiza vigezo, kwa sababu tunamuona ni raia mwema, tumeishi naye miaka 10, tunajua mazuri yake yapi, mabaya yake yapi. Kwa hiyo ana mazuri mengi, hana mabaya. Ni raia kabisa, kupewa uraia ni haki yake ya msingi.
Mzee Malinyi, mbio za ubingwa zinaonekana kama ni ngumu hivi, mnashinda na mvua ya magoli, lakini bado anaona hamna mahali ambapo mnaenda kufika.
Pengine nikupe tu historia, nafikiri pengine ulikuwa bado hujazaliwa. Mwaka 73 Yanga hii, sawa, Yanga hii mimi nilikuwa bado niko mdogo, lakini ile tunashangilia shangilia ile wanacheza kina Kibadeni, sawa, tuko wadogo. Yanga hii hapa ilikuwa inaongoza point 10 na Simba akaja akawa bingwa.
Hiyo sasa hivi 5.
93 Yanga iliongoza point 10, Simba akawa bingwa. Sawa, 2003 2003 mpaka siku ya mwisho kila wote tunasema Yanga bingwa. Yanga ameondoka na kanga hapa, gari mbili, lori mbili, kapakiza kanga alikuwa nazo Mbeya, kwamba Yanga bingwa. Na hakuna, nisikilize basi kwanza, hakuna ubishi.
Ila Yanga hii ni bora mzee Malinyi.
Mtu ambaye wa kuweza kumtia kidogo pressure alikuwa ni Mtibwa, anakwenda kucheza Tanzania Stars, sio Simba. Simba alikuwa ni nafasi ya 3, lakini tulipofika 12:30 jioni Simba bingwa. Kachukua goli 3-2 Yanga, kanga zimeachwa kwa
Yanga hii ya Okelo. Yanga hii ya Okelo.
Ya mtoto bado hajanyonya ndugu yangu. Yanga ile ilikuwa kubwa, Yanga ile ilikuwa na watu kuliko ni ya mtoto bado hajanyonya. Kanacheza mpira kana cheka cheka na kunyonya.
Maxim Zageri.
Nasema hivi, nasema huyo shemeji anaweza kuoa Mbagala.
Usiniambie.
Unasema huyo shemeji anaweza kuoa Mbagala, hujajua kapeleka barua Mbagala Msengeri, hata kuoa Mbagala. Kapeleka barua Mbagala hata kuoa Mbagala. Wanawake wa Kitanzania wazuri, madada zetu. Ana mawazo ya kuoa sasa, kufunga ndoa Mbagala huko.
Uliona Kevin Allan Okelo jana?
Kevin gani?
Alikuwa kama Lamine Yamal.
Jana lile goli sikiliza, amepiga mabeki wote wameacha njia, mabeki wa Coast. Yuko peke yake. Beki wa Coast mmoja yuko kule, mmoja yuko pale, mmoja yuko kule. Mpira umekuja hapa, anapindua, anafanya, anapiga hata kwa wewe. Hata mwanao angefunga ule mpira.
Ile alikevu.
Sawa, nasema hivi, mabeki wa Coast hawakukaba kisahihi.
Au maneno yanawarudia baada ya kusema yeye ni Galasa.
Sawa.
Mlimuita Okelo ni Galasa. Maneno yanawarudia.
Bado Galasa tu. Bado Galasa, huwezi kumlinganisha na Libasse Gueye. Huwezi kumlinganisha na Eula. Huwezi kumlinganisha na
Okelo?
Ana goli 5 assist.
Libasse Gueye. Nasema hivi, huwezi kumlinganisha na Libasse Gueye. Huwezi kumlinganisha na Eura. Sawa, na Eura. Ndani ya nchi uwe bora zaidi. Funga mtani wako. Libasse Gueye kisha tupia kwenye nyavu. Kisha tupia kwenye nyavu ya mtani wetu.
Magoli si magoli Mzee Malinyi.
Sasa unasemaje? Unasemaje?
Mzee Malinyi unasema magoli ni magoli. Haijalishi umemfunga nani.
Sawa. Nini?
Magoli ni magoli, haijalishi umemfunga nani.
Tunatafuta ubingwa.
Kwa mpaka mfunge mtani.
Tunakimbizana kwenye ubingwa, ubingwa bado.
Eh.
Ubingwa bado.
Eh.
Tusubiri, bado mechi 8 sasa hivi.
Eh.
Twende tukapambane. Kila mtu ashinde zake. Twende tukaone mpaka mwisho, tutajua. Mpaka mechi ya mwisho siku dakika 90 zimeisha ndio tunajua nani bingwa. Lakini sasa hivi bado mapema sana.
Afisa habari wa Young Africans mara baada ya Simba kuhamia KMC alisema kuwa Simba Sport Club wameuleta ubingwa hapa, wamewasogezea ubingwa karibu.
Yeah. Eh?
Mm.
Unajua kila siku wanakuambia Ally Kamwe kama Khadija Kopa tu. Yule mtu Ally Kamwe kama Khadija Kopa tu.
Ally Kamwe
Kila siku lazima anatunga mipasho.
Mm.
Sawa, kila siku anatunga mipasho. Unajua wanamuziki kila siku akiamka lazima watunge mistari ya kwenda mipya ili wakaeleweke na mashabiki zao ukumbini.
Mm.
Sasa tumshangae Ally Kamwe.
Mm.
Sawa? Mimi naishi kama mwimba taarabu tu, wala sishangae na maneno yake.
Mm. Mm.
Sawa? Ni maneno yake ya kawaida. Kama yeye anasema tumeleta ubingwa, basi tuendelee kupambana hapa.
Eh. Eh.
Sasa naona nimerudi hapa, maana kule nilikuwa na ukama magoli kule baharini ujue.
Eh. Eh.
Majini wengi.
Wanasema kwenye shamba la mpunga.
Baharini majini walikuwa wengi. Sio nimerudi hapa napiga mtu.
Eh. Eh.
Kule majini alikuwa ananizuia baharini.
Eh.
Majini alikuwa si ulikuwa upo mwenyewe,
Kumbe ananizuia kule baharini, kumbe magoli yako hapa.
Eh.
Kumbe magoli yako hapa rafiki yangu.
si ulikuwa upo mwenyewe Malinyi.
Si ulitaka kukaa mwenyewe?
Bwana nasema hivi, tumekwenda kule.
Eh. Mm.
Magoli majini alikuwa anazuia magoli, tumerudi hapa mjini.
Eh.
Mvua ndio hizo wakapigwa watu. Na kama yeye tumecheza naye hapa, alikuwa anakufa nyingi siku ile.
Eh.
Kumbe tulikosea kidogo tu.
Kwa hiyo
Eh.
Haya maneno tulikosea wenyewe kidogo ndio kule baharini. Sawa?
Eh.
angeletwa hapa.
Aisha alikuwa anakufa nyingi hapa. Tunaona hiyo? Kipute kinapopigwa kwenye kapeti hiyo.
Na yeye anapiga mtu utano hapa,
Eh.
Sala
anapiga
Eh.
apiga tano wapi mabeki ya wakabi bwana? Kwani Coastal Union na Yanga mdhamini wao ni nani?
Coastal Union
Na Yanga nani anawadhamini?
Wanda.
ni PM Bet hapa.
Eh. Eh.
Ukiacha PMBet, hawa mdhamini wao nako kuna majina mengine wanavaa.
Kuna Mo hapa.
Kuna mtu mwingine anavaliwa hapa.
Eh.
CPM.
Anasema JSM kama.
Kuna Latco huko nyuma.
JSM kama kuidhamini Coast. Katika vitu na JSM kama.
Mdhamini mkuu.
Yanga na Coast.
Mdhamini mkuu.
Sikiliza, Yanga na Coast.
Mm.
Sawa? Kama vile watu mko nyumba moja, sawa?
Mm. Mm.
Mnatembea korido moja, wewe chumba hichi, chumba hichi. Mnachopishana kwenda kuingia vyumbani tu.
Eh.
Kwenye korido mtapishana kwenda bafuni, wapi?
Wanasema hicho ndio kivuli chenu hicho. Eh. Pa kujifichia.
Kivuli chetu. Hakuna kivuli.
Mm.
Si vitu vinaonekana, kivuli kipi? Vitu si vinaonekana. Au hujasema dhamini Coastal Union. Sasa tukushangaa kwamba Yanga kuifunga Coastal Union ni kitu kilikuwa ni kitu cha kawaida. Lazima alikuwa ashinde. Sawa? Lazima alikuwa ashinde. Hakuna wasiwasi. Lakini tunasema tukimbizane, twende tukaone mpaka mwisho, tutajua nani bingwa mpaka mechi ya mwisho.
Shukrani sana. Mm.
Tutajua, lakini sasa hivi bado asijipe matumaini kwamba yeye bingwa. Yanaweza kutokea yote ya 73, ya 93, ya 2003. Pointi 5 kwangu ni ndogo sana. Kama aliongoza pointi 10 miaka hiyo na mimi nikaja kuwa bingwa, sina shida na hii, tupambane.
Shukrani.
Asante.